Naam. Zakatul fitr na zaka nyingine, wanasema ulama, hazitotolewa katika mji ambao yupo mtoaji zikahamishwa kwenda sehemu nyingine, illa idha staghnau ahlu baladin, isipokuwa watakapokuwa watu wa mji husika wametosheka, wa kupewa hayupo. Na kama hayupo wa kupewa Dar es Salaam, basi tunaangalia pembezoni mwa Dar es Salaam ni wapi? Mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hatutovuka mkoa wa Pwani, hatutovuka Morogoro, hatutovuka kadha tukaenda Mbeya. Nini? Hakuna wazee wangu kule. Baba yako mama yako huruhusiwi kumpa zaka, sababu wewe una haki ya wajibu, sio kwa zaka kwa wao. Kwa hiyo haitofaa kuihamisha zaka kutoka kwenye mji kuipeleka katika mji mwingine, ila wakitoshelezeka watu wa mji ule. Na yule ambaye amefika mahala kabla ya salatul Eid, basi atachukua hukumu za mahala pale. Kwa maana ya mfano, uko Dar es Salaam umefunga Ramadhan, alafu kasafiri siku mbili kabla au siku moja kabla, ule wakati wa kutoa zakatul fitr wakakukuta kule, utatoa kule. Naam. Na utawapa ni vizuri ukawapa al-aqrab, ndugu zako wa karibu katika mafukara na maskini, ndugu zako wa damu wa karibu ambao hawana. Ukiwa kosa hao utawapa watu wengine, kwa sababu kuwapa wao, wanasema ulama, ni zaka au ni sadaka, lakini wakati huo huo ni silatu rahim, kuunga udugu. Naam. Na aula wapewe watu wanaosali, watu wenye makarimul akhlaq. Wale wasiosali wasipewe zakatul fitr, wanapewa Waislamu. Asiyesali kafiri, asiyesali kafiri hapewi zakatul fitr. Naam.